Online TV wanasema wanaonewa. Kwa hiyo ndio maana ya wazawa wanapigania taifa.
Kipi unaondoka nacho katika mchezo wa hii leo ama fainali ya hii leo?
Leo naondoka, yani leo kwanza nimeamini mpira ndo mchezo wa kikatili. Unashinda mechi, unapata na clean sheet, una level aggregate, lakini mtu anaenda kuwa bingwa. Unajua maumivu tuliyoyapata leo ni maumivu ambayo ni makubwa kuliko hata yale maumivu nasikia Yanga amekosa ubingwa kwa 5-4, amekosa ubingwa kwa 3-2. Lakini 2-2 ni favor kwa Mwarabu, ni matokeo ambayo yanaumiza sana. Yaani tumeondoka tumeumia sana. Goli la ugenini litabaki vichwani kwetu miaka kenda rudi. Maana sio moment za kusema hizi zinarudi msimu ujao. Msimu ujao unashangaa Young Africans tumeshindwa hata kufuzu hatua ya awali. Msimu unaokuja tumeenda makundi tumeishia. Kwa hiyo sio moment ambazo unaziona kwenye nchi au kwenye klabu kwa miaka 10 unaweza ukaziona mara mbili au kwa miaka 10 ukaiona mara moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo linatuachia kumbukumbu mbaya sana kichwani kwetu.
Binafsi kwako ni kipi unakikumbuka katika msimu huu wa michuano ya kimataifa kwenu kama klabu?
Kitu ambacho nakikumbuka mimi, tukio ambalo nalikumbuka ni kwenye mechi ya Marumo Gallants. Ni mechi ambayo mpira ulinifundisha, uliniambia usiongee kabla ya dakika 90. Nilikuwa mimi naomba coach Nabi amfanyie substitution Stephane Aziz Ki kwenye dakika ya 70. Lakini kwenye dakika ya 84 Stephane Aziz Ki akaja akafunga goli. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia yani sitaka kuja kuisahau. The same to substitution alikuwa anafanya. Anaingia Morrison, nawaambia watu pale Taifa, hii mechi haimhitaji Morrison, Morrison asiingie. Anaingia na ni prove wrong, anafunga goli tena goli la jitihada. Kwa hiyo ni moment ambayo mimi nitaishi nayo sana kichwani kwangu kwenye msimu huu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa mchezaji anayezungumzwa sana Stephane Aziz Ki kwenye mechi hizi mbili za fainali, kwenu ninyi kama mashabiki wa Young Africans mnajisikiaje? Kwa sababu ni mchezaji aliyetajwa zaidi kwenye usajili wake, lakini mnajivunia kuwa naye, ila amekuwa tofauti kwenye mechi hizi mbili za fainali.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitamuongelea Stephane Aziz Ki vibaya. Aziz Ki tunavyomuongelea as we speak ndo mchezaji ambaye alifunga goli likatupeleka sisi kwenye hatua ya makundi. Mechi ya Club Africain tulikuwa tumeshakata tamaa kabisa. Kwenye nyakati ambazo hatutegemei, Aziz Ki ndo huyo huyo aliyetuamsha kutoka kwenye viti na kuja kupachika lile goli na sisi kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi sina baya la kumuongelea Aziz Ki, especially msimu huu. Unajua Aziz Ki hata changamoto anayopitia yeye ya kuwa na ana kiwango kizuri kiwanjani ni changamoto ambayo sisi tumemsababishia Aziz Ki mwenyewe. Muda tunamsajili Aziz Ki alikuwa ni moderate player, lakini Aziz Ki anakuja kwenye timu ambayo anaimbwa utambulisho saa 9 za usiku, akaona kama timu yote iko nyuma yake. Kwa hiyo tulimbebesha Aziz Ki mzigo mzito sana ambaye ulikuwa ngumu yeye kuuchukua. Lakini tumii Aziz Ki amefanya kila jitihada msimu huu kuiokoa Young Africans. Angalia mechi ya dabi dhidi ya Simba Sports tunakufa goli 2. Aziz Ki kiti ya kikaliki. Angalia mechi ambayo tulikuwa tunataka tutetee ubingwa wetu kabla ya kwenda South Africa dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi. Aziz Ki alikuwa ball boys anapambana dakika yuko nje kiwanjani lakini anapambana kuaisha mipira kiwanjani. Kwa hiyo tumia Aziz Ki kwa magoli 9 yale ya kwenye ligi, kwa alichokifanya kombe la shirikisho kwenye mechi ya Club Africain, kwenye mechi ya Marumo Gallants. Sina cha kumdai Aziz Ki. Nitaongea sana, nitamlaumu sana Aziz Ki, nitakuwa nautukana mpira. Aziz Ki pale mimi naona amefanya kila alichohitajika. Bad luck hakuwa tuna michezo mizuri, baadhi ya michezo tu kucheza vizuri, lakini tumia Aziz Ki siwezi nikamrate vibaya tena, ukilinganisha ni msimu wake wa kwanza kuja kwenye klabu ambaye inamtegemea yeye kila kitu, akiwa ametokea ASEC Mimosas ambaye ilikuwa inategemea watu kama kina Karim Konate, sasa hizi wako Ulaya. So tumia Aziz Ki bado ni mchezaji mzuri na natamani sana kumuona akiendelea kusalia viunga vya Yanga Afrika.
Katika vyumba vya moyo wako, kikosi hiki cha Yanga Afrika cha msimu wa 2022 2023 unakiweka kwenye chumba gani?
Ya, ni kikosi ambacho kuanzia mimi nimeanza kushabikia Young Africans akikuwahi kutokea. Kwa hiyo mpaka kitapokuja kikosi kingine labda kitachukua ubingwa wa shirikisho au you never know ubingwa wa CAF Champions League, naweza nikakirate ni kikosi bora. Lakini tokea Yanga nao hadisiwa nilioanza kuishabikia ni kikosi cha kukumbukwa sana hichi. Tokea ile unbeaten run tulioichukua msimu ujao kwenye ligi, msimu huu tumefika finali kombe la shirikisho barani Afrika, timu yenye Fiston Kalala Mayele top scorer wa CAF Champions League, timu yenye Djigui Diarra man of the match mechi ya finali, timu yenye Djigui Diarra top clean sheet wa mashindano, timu yenye kocha Nasri bin Nabi, timu yenye watu kama kina Khalid Aucho, kina Yannick Bangala, coach Nabi mwenyewe man himself. Kwa hiyo ni timu ambayo nitaikumbuka sana. Mimi you never know, naweza nikawa na watoto wangu baadaye miaka ya Mungu akijalia, kwa sababu ya Mungu mengi ya kuku mayai, miaka ya 2040 nikawa namhadisia mwanangu 2023 ni mimi niliiona ile Young Africans iliyokuwa inacheza finali dhidi ya USM Alger. Kulikuwa kuna beki fulani mfupi Kibwana Shomari, kulikuwa kuna beki anamwaga maji Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo ni sehemu ya kihistoria sana, kuanzia technical bench, rais wa Yanga na secretariat yake yote, uongozi wa nchi kuanzia kwa Mama Samia, ni rais ambaye alikuwa anaipigania timu yetu, kuanzia goli la motisha lile dege limeenda South Africa private jet. Kwa hiyo ni mwaka ambao tutaukumbuka sana, kuanzia upande wa serikali, benchi la ufundi, wachezaji, viongozi pamoja na sisi mashabiki. Kwa hiyo ni tumeandika historia sana. Usitegemee hii Yanga ukaiona msimu ujao, inaweza ikakudisappoint au inaweza ikakufurahisha zaidi. Kwa hiyo na wewe ni miongoni pia mwa presenter ambaye ulikuwa sehemu ya rekodi ya Young Africans. Si umeona medali kweli zile za Young Africans? Sio zile medali za kuhadisiwa kwenye Abiola Cup. Hizi ni medali ambazo umeziona kabisa. Patrice Motsepe, rais wa CAF yule pale, umemwona Engineer Hersi Said, umemwona Mayele mwenye top scorer, umeona goli bora, umeona man of the match. Kwa hiyo na wewe ulikuwa part ya kihistoria. Tutaongea sana, tutaenda tutarudi, lakini Yanga wametutoa kimasomaso sana, na wanaporejea mimi nitakuwepo pale airport kuwapokea.